Kwa kifupi sana, kabla hatujaingia kwenye somo la siku ya leo, fundishe tu jumbe mfupi unaosema kwa nini watu waliookoka wanalalamika sana juu ya mambo mengi kuliko wale watu ambao hawajaokoka. Kwa nini watu waliookoka wanalalamika juu ya mambo mengi sana kuliko wale ambao hawajaokoka? Kwa nini? Kwa nini? Why many believers they are too much murmuring more than non-believers? Kwa nini wanalalamika hawa wapendwa? Wanalalamika sana, malalamiko ni mengi. Sijawahi kukutana na mtu analalamika kwa muda ambao ameenda kwa waganga au amepoteza mali zake kwenye uchawi na ushirikina. Lakini nimekutana na watu wengi wanalalamika. Utakuta mwingine anasema lile kanisa kama sio sisi tusingesimama, lisingesimama. Mwingine mimi ndio nilitoa vile vitu ninavyoviona pale. Lakini huwezi kusikia mtu aliyepeleka kwa mganga akilalamika. Kwa nini? Bwana Yesu, ujumbe huu ukawe nguvu ya kubadilisha mioyo yetu na kuleta matengenezo ndani ya kanisa lako. Katika jina la Yesu, vuvia neno hili Roho Mtakatifu, ili lisiwe mapenzi ya mwanadamu, bali likawe ni pumzi yako. Maana umesema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Na kuomba Roho Mtakatifu, wewe unayejua kufundisha, utufundishe sawasawa na mapenzi yako. Amen. Kwa nini wana wa Mungu wanalalamika? Hata leo ukimpigia rafiki yako simu ambaye hajaja ibadani, ana malalamiko. Atakwambia unajua mara nauli, mwingine atakwambia, yani malalamiko mengi wanayo. Muulize mwenzako, hivi ni kwa nini tuna malalamiko sana? Alafu hicho kipengele huwa hatujakichunguza, hatujafanya utafiti tukagundua kwamba wana wa Mungu wana malalamiko. Jambo la kwanza ambalo nataka nikuambie ili ukwepe na uepuke malalamiko, tambua unapookoka unakuwa mtu wa kiroho au mtu wa rohoni. Ninapookoka na kuwa kiumbe kipya, maana yake mtu wa rohoni. Kwa hiyo mambo yangu yote yanapatikana kiroho. Narudia tena, unapookoka unakuwa kiumbe kipya, unakuwa mtu wa rohoni. Kwa hiyo mfumo wako wa maisha unabadilika kutoka kutumia nguvu na kutumia imani. Dunia inasema mtaji wa maskini sawa ni nguvu zake mwenyewe, lakini mtaji wa mtu aliyeokoka sio nguvu zake mwenyewe, ni imani aliyonayo juu ya Mungu. Haleluya. Sasa kwanza, kitu cha kwanza ambacho kinawafanya wana wa Mungu wengi walalamike ni hilo, hawajui kwamba mahitaji yao yote yapo rohoni. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kiko rohoni lazima utumie kanuni za kiroho. Haleluya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anapaswa ajue kanuni za kutoa vitu kiroho. Ulipookoka hupaswi tena kutumia nguvu kubwa, unatakiwa utumie imani kubwa, kwa sababu unapookoka tu maisha yako yanaingizwa kwenye system ya kiroho. Kwa hiyo ili upokee chochote kama mwamini, lazima ujue namna ya kutoa kitu kiroho, na kuna kanuni. Kanuni ya kwanza ni imani, kanuni ya pili ni maombi. Wana wa Mungu wengi hawajui kanuni ya kutoa vitu kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu bado wanaishi kama watu ambao hawajaokoka. Moja. Namba mbili,
hawana maombi. Wengi hawaombi na wanategemea sana maombi ya watu wengine
pamoja na watumishi. Andika hivi.
Wanalalamika kwa sababu wengi wao hawaombi, ila wanategemea sana maombi ya watu wengine
na maombi ya watumishi. Naomba uandike hivi. Hivi una habari kwamba kuna mtu mwenye shida zaidi yako? Kila mtu ambaye uko hapa unafahamu kwamba kuna mtu mwenye shida zaidi yako? Unafahamu hilo? Yupo. Nikwambie tu kweli, yupo. Nyinyi wote ambao mko hapa, kama una shida, kuna mtu mwenye shida zaidi yako. Lakini cha ajabu, huyo mwenye shida zaidi yako halalamiki kama unavyolalamika. Kwa hiyo lazima utambue. Lakini
jambo la pili, wana wa Mungu wengi hawaombi. Maombi tumewaachia watumishi pamoja na wale ambao wamepewa neema ya kuweka mikono juu ya watu.
Hao ndio tumewaachia maombi. Labda na vikundi vya maombi kanisani.
Yaani kuna watu maalum siku hizi ambao ndio wanajulikana kwenye makanisa kwamba hawa ni waombaji. Kwa hiyo wengine wakiitwa waombaji, yaani unajua ilitakiwa kanisa likiitwa waombaji
wote wanatoka, wote.
Kwa sababu hakuna mtu ambaye hapaswi kuwa muombaji akishaokoka.
Hapaswi mtu yoyote kubaki katika hali ya kutokuwa muombaji.
Kila mtu, kitu cha kwanza ambacho Yesu aliwafundisha wanafunzi wake
sio kuhudhuria ibada, ni kuomba. Lakini kilichomfanya Yesu awafundishe ni kwa sababu
wanafunzi wao wenyewe walitaka, walitamani kuomba. Walimuona Yesu ni mtu wa maombi, wakamwambia, Mwalimu,
tufundishe. Hebu tuwekee Luka 11 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza anasemaje?
Biblia inasema ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake
alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Sasa angalia, hao wanafunzi wamemuona, sisi tunaishi na mtu wa maombi,
na hatuwezi kukaa na huyu mtu kama sisi
hatutakuwa waombaji. Hatuwezi.
Kwa hiyo mmoja akamfuata, kama wakamsukuma mmoja, wakamwambia we nenda kamuombe.
Wengine wanaogopa. Hallelujah. Many Christians they don't pray. Maombi huwa tunaachia kanisani. Haya, wangapi wameomba usiku wa kuamkia leo? Lisali moja. Si unaona shida, binti Taban.
Hallelujah. Sasa hebu angalia, kwa nini sasa, hebu nipe sababu ya
shetani kuto kukufanya kuwa mchumba wake.
If you are not pray. Nipe sababu za shetani kuto kukuonea. Kwa sababu silaha tulio nayo sio usingizi, sio kubeba Biblia, ni kuomba. Kwa maombi sio kwa ajili ya mtumishi. Maombi ni kwa ajili ya kila muamini. Haleluya. Kanisa la Matendo ya Mitume lilikuwa ni kanisa la maombi. Kwa hiyo kama kanisa lisipoomba, hebu angalia Matendo 12:5 hadi 11. Wengi hawaombi. Mwangalie mwenzako, mwambie tusinuniane, wote hatuombi. Haleluya. Angalia Matendo 5, Biblia inasema basi Petro akalindwa gerezani. Mtumishi wa Mungu amekamatwa, yuko wapi? Gerezani. Kwa hiyo washirika hawana tena mchungaji baba yao, kiongozi wa kiroho. Biblia inasema nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Oh, mtumishi wa kizazi cha sasa, usiombe ukamatwe. Isitokee kwa sasa. Utaomba huko huko mwenyewe gerezani. Kwa sababu kitendo cha kukamatwa tu tayari watu wamepata sababu ya kukuacha. Mwangalie mwenzako, mwambie fear Christians. Mwambie tena fear Christians kwa Kichaga. Haleluya. Kwa hiyo kile kitendo cha kukamatwa, kanisa likasema hata we have to pray. Hatutaki maandamano, tutaenda kuandamana kwenye maombi. Hatutaki kwenda kutoa vurugu, tutavurugana hapo hapo kwenye maombi. And the church start to pray. Nguvu ya maombi ya kanisa sio nguvu ya maombi ya mtumishi. Yule mtumishi aliyekamatwa hata wakati huo tena yeye anawazia kanisa, hawezi kuomba, nikwambie tu kweli. Hawezi tena kuomba. Ujasiri wa kuomba kule hana tena. Na mwingine kwa sababu ya kudhoofishwa hawezi tena kuomba. Kwa hiyo kanisa likasema no thank you. We have to pray. Angalia, endelea mbele. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, maana kanisa limeomba kuanzia asubuhi mpaka kule Herode akachanganyikiwa. Yaani akawa kama vile anafinywa tu, anafinywa, anafinywa, anafinywa. Wakati tukiwa wadogo nakumbuka wakina mama walikuwa wanaadhibu mabinti kwa kuwafinya na kisu. Akikosea tu binti, kuna kakisu fulani hivi kanakaa hivi, anafinywa. Sasa Herode naye akajihisi kwamba anafanya nini? Kisa mtu aliyemkamata akamweka wapi? Gerezani.